Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu ya kuniokoa na kunifanya mtoto wake na mtumishi katika nyumba yake. Nashukuru viongozi wa nchi yetu akiwemo Rais John Pombe Magufuli. Kwa kweli nimeona kazi kubwa ambayo anaifanya kwa nchi yetu na tuna amani. Nawashukuru wabunge, mawaziri, wakuu wa serikali za mitaa, wajumbe wa nyumba kumi kumi, watumishi wa Mungu na watu wote ambao wana mapenzi mema kwa nchi yetu. Naitwa Nabii Olivia wa Elisha, nimeokoka na ninampenda sana Bwana Yesu. Nimeshukuru sana kwa vyombo vya habari kuja kusema na mimi. Ninamshukuru Mungu kwa mwaka 2019 nimeweza kusoma na kuweza kupata degree yangu ya kichungaji ya theolojia, na nimemuona Mungu akitenda mambo makubwa mwaka huu 2019 kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya watu wengi. Niliokoka miaka 9 iliyopita na Bwana amekuwa akinitumia kupitia neema ya kinabii na kufungua watu. Ni mke wa mume mmoja na watoto pia wengi wa kiroho. Nimefurahi kwa nyinyi kuwa katika maisha yangu leo.
Naam.
Barikiwe.
Kingine ambacho tungependa tufahamu, umesoma kwa muda gani na elimu uliyoipata mpaka mara hii unafikiri kuitumia vipi kwenye maisha ya pengine miaka kadhaa ijayo?
Nimechukua bachelor yangu ya theology kwa muda wa miaka 3, na lengo hasa la kwenda kusoma ni kwa ajili ya kuweza kupata maarifa zaidi katika utumishi wangu. Leo wako watumishi wa Mungu wanatumia, unaweza ukawa na kipawa ndani yako, lakini kila kitu huwa pia kinasomewa. Kuongoza watu ni kazi ambayo inahitaji uwe na neema kubwa ya Mungu na pia uwe na maarifa katika neno la Mungu. Kwa mimi niliona ni vizuri nikaenda kujifunza kama mchungaji, kwa sababu ninahudumia wananchi wa nchi ya Tanzania na ulimwenguni kote. Kwa hiyo huwezi kuwaendea watu kwa maneno maneno, unahitaji uwe na maarifa na uwe una kina katika neno la Mungu, na ndio maana tu nilienda kusoma.
Sawa. Kwa mwaka 2019 vitu gani ambavyo unaweza ukawahakikishia Watanzania na wafuatiliaji wako kwamba umefanikiwa kwa kiasi chako na pengine una kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu, nje ya kuwa tayari tunaona umepata elimu yako, umehitimu? Kitu kingine ambacho unaweza ukawahakikishia Watanzania kwamba umekifanikisha na pia umefanikiwa binafsi.
Kibinafsi, tangu nimempa Yesu maisha yangu, nimeona akinitumia kubadilisha maisha ya watu wengi. Unapokuwa kiongozi katika eneo lolote na ukaona kila ambacho unakifanya kinaleta impact kwenye maisha ya watu, mimi kwangu inanipa ushindi, inanipa furaha, inanipa kuona kwamba kumbe kitu ninachokifanya kinavusha mtu kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Na pia nina uhakika kwa elimu ambayo nimeipata, si tu kuwa na karama na nguvu ya Mungu, lakini itanisaidia kwa sababu nimeweza kupata sasa maarifa ya kuweza kujua kipi nifanye na kipi nikifanya kitaharibu ushuhuda wangu na ushuhuda wa mwili wa Kristo. Hivyo.
Okay, samahani, mimi na swali moja kidogo. Sisi tunaamini watumishi wa Mungu wanazaliwa na kipawa tayari, yaani anazaliwa na ile neema ya Mungu, yeye ni kiongozi. Kuna uhusiano gani wewe mtumishi wa Mungu na kwenda kuongeza elimu? Unahisi kuna kitu gani ambacho una bado hujawa vizuri kwenye kuwafikishia watumishi wako neno la Mungu ikakupelekea wewe kwenda kuongeza elimu?
Kwanza kabisa kipawa ni neema, si tu kwenye utumishi. Leo tunaona wachekeshaji, tunaona hata wewe mwandishi wa habari ni kipawa, ni karama. Mungu anaweza akampatia mtu karama, lakini hicho kipawa hauendi kukionyesha hewani, unahudumia watu. Na kuna utaratibu kwenye serikali ya kidunia, kuna utaratibu, na pia kwenye serikali ya Mungu uko utaratibu. Ndio maana kuna hivyo vyuo vya kichungaji ambavyo unaenda kule, pamoja na kuwa na karama, Lakini unapoenda kule kuna vitu unaongezewa, kuna vitu unaelekezwa kufuatana na kwamba hakuna kazi ambayo haina maelekezo. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu ambaye unatumiwa na Mungu na unauelewa mdogo, kuna vitu hauwezi kuvifahamu mpaka uende darasani. Mungu anaweza kukutumia lakini ukafanya makosa mengi, na ndio maana leo kuna watu wengi wanakosoa watumishi wa Mungu. Lakini unapopita shuleni unaelewa kwamba hiki natakiwa kuacha, na ninapokuwa madhabahuni, yani mtumishi wa Mungu anatakiwa kuwaje, anatakiwa kuishi vipi, anatakiwa kubehave vipi. Hata kama karama iko kazini, lakini you can control it. Sasa kama hujapita shule, utafanya makosa mengi na utalaumu watu wengi na utaona watu wanakuchukia kwa kile unachokifanya. Upinzani unakuwa mkubwa zaidi kama hauna elimu.
Kuna ishu kubwa ya kuongezeka kwa jopo la manabii hapa nchini Tanzania, na watu wengi wanaitumia fursa hiyo ama kipawa hicho cha unabii katika kutengeneza maslahi yao binafsi. Wewe unalizungumziaje hili kama nabii, kuwepo na watumishi wapigaji ndani ya huduma?
Kwanza kabisa neno la Mungu linasema kwenye hicho kitabu cha Waefeso 4:11, anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na manabii na wachungaji na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Vipawa na karama na watumishi wengi ambao wanaibuka ni ahadi ya Mungu. Nilishawahi kujibu tena, ni ahadi ya Mungu, alishaahidi ya kwamba atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili, watatabiri vijana, wazee wataota ndoto. Kusoma hiyo Yoeli 2:28 anasema ni ahadi ya Mungu. Kuibuka ama kuinuka kwa manabii wengi na kwa watumishi wa Mungu tofauti tofauti, mimi najua ni Mungu ameachilia wingu la wakati huo. Wapo wanaoweza kuwa kinyume, ndio maana nikasisitiza mtumishi wa Mungu anapopata elimu, anapokubali kunyenyekea na kuongozwa na wale ambao wamemtangulia, anaweza pia akaperform vizuri. Sina record ya kujua kwamba yupi amefanya kinyume, lakini wanaokosea wapo kwa sababu ya kukosa tu elimu na kutokukubali kunyenyekea, kutii na kuelekezwa vitu fulani fulani. Naweza kujibu hivi.
Sawa, matukio ambayo yanatokea nchini Tanzania yakiwahusisha manabii, mfano tukio la Mwanza likimhusisha Mfalme Zumaridi akifahamika hivyo mwanamamba ambaye ni nabii yupo huko Mwanza, kuhusiana na huduma yake na uendeshaji wake wa huduma ambayo anaitumikia. Wewe umejipangaje katika kuisimamia huduma yako na kuisimamia misingi ya karama ambayo unayo ya kinabii bila kuvunja mipaka ya serikali na kumkosea pia Mungu?
Kwanza kabisa, huduma ama utumishi mtu anapewa na Mungu, na baada ya Mungu kukuita, ziko taratibu za kufuata, taratibu za kijamii. Watu unaoenda kuwahudumia ni wananchi, wana viongozi wao, kuna sheria na taratibu. Kwa hiyo usipofuata sheria na taratibu zinazotakiwa, utumishi wako ni lazima utakuwa na dosari, ni lazima utatukanwa, ni lazima itaonekana kile unachokifanya ni uongo. Na si tu katika utumishi, kitu chochote unachokifanya as long as uko kwenye ile nchi na hiyo nchi ina utaratibu wake, fuata utaratibu unaotakiwa. Mimi kama Nabii Olivia mtumishi wa Mungu, mimi ninaomba Mungu aniwezeshe niweze kuilinda amani kwanza ya nchi yetu. Utumishi wangu uwe ushuhuda kwenye jamii. Utumishi wangu usababishe amani, usababishe kuongezeka na sio kudidimia na sio kuteseka kwa watu wengine. Niko tayari kusikiliza maoni, kusikiliza kuonyeka, lakini kwenye eneo la kutumiwa na Mungu nimemwachia yeye afanye kazi. Hivyo ndio naweza kujibu.
Mimi na swali.
Mimi nafikiri tumalizie hili. Kuna mwaka tunamaliza mwaka 2019 lakini tunaelekea mwaka 2020. Watu wengi sana wamekuona kwenye mitandao ya kijamii, wengi tumeona wana comment, wanataka kufahamu chochote at least mwaka 2020 kuna kitu gani ambacho nabii upo nacho kwa watu ambao wanatamani kufika kanisani kwako.
Kwanza kabisa mwaka 2020 nataka neema ambayo Mungu alinipa nielekeze zaidi kwa vijana. Kijana, Mungu anakuhitaji. Unaweza ukawa una kazi ambayo unaifanya ama una kitu ambacho unakifanya, Ni kweli kinakuletea pesa, kinakuletea kipato, kinakusaidia vitu vya ulimwengu huu. Lakini unapokuwa na hofu, unapoishi kwa hofu ya Mungu, mambo yako yanaweza akawa ni mazuri zaidi. Nina mpango wa kufanya concert za wanafunzi kwenda kwenye mashule na kwenye vyuo, kuhakikisha wanampa Yesu maisha yao, kuhakikisha Mungu anawasaidia katika challenge za ujana. Pia ninataka kwenda kwenye magereza kwa ajili ya kuombea. Wako watu wengine wamepelekwa kule, wana kesi, ni kwa sababu ndani ya maisha yao wana nguvu za giza, wameathirika kisaikolojia, wamekosa upendo. Upendo kwanza unatakiwa uanze kwenye familia. Wengine family haimjali kwa sababu ya tabia fulani aliyo nayo imemsababisha amekwenda gerezani.